Maiki nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutoka hapa BongoMedia1 is all about ngoma mpya ya msanii Alikiba inayofahamika kama Infidele bana, ikizidi kufanya maajabu day to day. Unafahamu ya kwamba mnamo Januari 18 2021 bana, mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania aliachia ngoma yake mpya inayofahamika kama Infidele, moja ya ngoma ambayo mpaka this time ninavyokusanua tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia ikiwa inasimama namba 1 kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Bana, hayo ndo maajabu ambayo ngoma hiyo inazidi kuyafanya, lakini pia ukiambiwa sasa hivi utaje number one song ambayo inafanya vizuri sasa duniani kote, utaambiwa kwamba ngoma ya Infidele by Alikiba bana is a number one song right now over the world. Bana, kiukweli ni ngoma ambayo bila shaka huenda watu wameipokea kwa mikono miwili, na kama nilivyokuambia ni moja ya ngoma ambayo naamini kwenye zile nchi ambazo wanaongea lugha ya Kifaransa, kiukweli chupa hili litafanya maajabu makubwa, kwa sababu naamini kabisa kuna mashabiki wapya ambao mtu mzima Alikiba ambaye ni mfalme wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania ataenda kuwapata au kuongeza katika fanbase yake kutokana na kile ambacho Ali mle ndani amekiimba. Lakini pia mimi nikajaribu kupita pita sasa kwenye zile digital platforms zingine za kuuzia mziki duniani, nikagundua kwamba nilivyopita kwenye mtandao wa Apple Music bana, nikakuta kwamba ngoma ya Infidele ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania bana, imeikalisha ngoma ya number 1 ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, lakini pia imeikalisha ngoma ya Wa ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, lakini pia imekalisha ngoma ya Marioo featuring Sho Madjozi inayofahamika kama Mama Amina, lakini pia Infidele imekalisha ngoma ya Loyalty bana ya mtu mzima Darassa CMG aliyomshirikisha mtu mzima Marioo umandani akiwa amekaa mwanadada Nandy. Lakini pia nikagundua ngoma hii ya Infidele ya msanii Alikiba imekalisha ngoma ya number 1 ya mtu mzima Nandy featuring Joeboy, au sio bana? Kiukweli ni moja ya chupa ambalo linazidi kufanya maajabu, lakini pia ukienda kule kwenye mtandao kwanza wa Audiomack unaambiwa kwamba ngoma ya Infidele bana ina trending, so ni miongoni mwa ngoma ambazo watu sasa hivi wanahakikisha wanazisikiliza sana pale katika mtandao wa Audiomack, kwa sababu this time ngoma hiyo ina trending kwenye mtandao wa Audiomack. Lakini pia nikaona nikusogezea listi kamili ili ufahamu ya kwamba ni ngoma gani ambazo mpaka this time zinakalishwa na ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba pale kwenye mtandao wa Apple Music Africa. Tukianzana na ngoma namba 1 ambayo this time inafanya poa sana na ndio imesimama nafasi ya kwanza katika hizi chati za Apple Music Africa bana, ni ngoma ya Infidele by Alikiba bana, ambayo iliachiwa mnamo Januari 18, 2021, au sio bana? Kwa ngoma namba 1 ni Infidele by Alikiba, lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ya Infinity ya mtu mzima Olamide alomshirikisha Omah Lay bana. Hiyo ndo track namba 2 ambayo inafanya poa sana kwa sasa pale katika mtandao wa Apple Music. Lakini pia track namba 3 ni ngoma ya Mama Amina ya mtu mzima Marioo alomshirikisha mwanadada Sho Madjozi all the way kutoka huko nchini South Africa. Lakini pia ngoma namba 4 ni ngoma ya Davido Adeleke kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 5 kwenye mtandao wa Apple Music bana ni ngoma ya Nandy inayofahamika kama Number 1 alomshirikisha mtu mzima Joeboy bana kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia ngoma namba 6 ni ngoma ya Loyalty ya mtu mzima Darassa CME, moja ya chupa ambalo linapatikana kwenye albamu mpya ya mtu mzima Darassa inayofahamika Slave Become a King. Bana, hii ngoma ya Loyalty ni ngoma ambayo mtu mzima Darassa amemshirikisha mwanadada Nandy, humo ndani akisimama mtu mzima Marioo. Lakini pia ngoma namba 7 inafahamika kama Gold bana ya mtu mzima Omah Lay. Bana, ngoma namba 8 katika mtandao wa Apple Music Africa inashikiliwa na mtu mzima Rayvanny featuring Zuchu. Ngoma inakwenda kwa jina la Number 1. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zilitoka mwaka jana na zikafanya maajabu makubwa. So ngoma hii inashika namba 8 mpaka this time kwenye mtandao wa Apple Music. Lakini pia ngoma namba 9 ni ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz aliyomshirikisha mtu mzima Koffi all the way kutokea huko nchini DRC Congo. Ngoma inakwenda kwa jina la Wow. Unafahamu ya kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya makubwa na kuandika rekodi ambazo mpaka this time itakuwa ni ngumu kwa baadhi ya wasanii kutokea hapa East Africa kwenda kuzivunja. Lakini pia this time katika mtandao wa Apple Music ngoma hii ipo nafasi ya 9. Lakini pia ngoma namba 10 ni ngoma ya mtu mzima Vocalist aliyomshirikisha mtu mzima Viglo Deep bana, ngoma inakwenda kwa jina la K Star. Bana, kiukweli hizo ndo ngoma ambazo mpaka this time zinafanya vizuri kwenye mtandao wa Apple Music Africa. Huku ngoma ya Alikiba iliyoachiwa takriban siku 3 zilizopita ikisimama namba 1 katika mtandao wa Apple Music. Bana, pongezi ende kwake mtu mzima Alikiba na ngoma yake ya Infidele, kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time inazidi kufanya maajabu day to day, na huenda tutaona ngoma hii ikizidi kuandika rekodi kadha wa kadha katika mitandao ya kuuzia mziki duniani. Unafahamu Alikiba amekuwa sio mtu ambaye anapiga views wengi sana katika mtandao wa YouTube, lakini pia linapokuja swala nzima la kuuza mziki wake, mziki wake umekuwa ukiuza sana kuliko hata wasanii wengine ambao mimi na wewe tunafahamu ya kwamba ni wakubwa kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku wamekuwa wakishindwa na mtu mzima Alikiba katika swala nzima la kuuza muziki wake pale kwenye mitandao mingine ya kuuza muziki duniani, nikimaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Apple Music, Mkito Mdundo, Boomplay, Audiomack na mitandao mingineyo. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na ngoma hii ya Infidele ya mtu mzima Alikiba iliyoachiwa mnamo Januari 18, 2021? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, bye bye, see you next time.